Na Mutuma, ile tukataka kuambia our governor, utafurahisha kila mtu. Hii viti ni kidogo sana, sijui hii viti ya CEC zinafikiria they are either 9 or 10, na hiyo zote ukiangalia sub counties zetu zile tuko nazo Meru ni mingi hata kushinda hiyo viti nafikiria. So ile mimi ningependa na wewe ufanye, ningetaka uchague hii watu yako, hii cabinet yako ile utafanya naye kazi hiyo ma CEC ufanye haraka iwezekanavyo, kwa sababu Meru tunachelewa, ili wa Meru anze kufanyiwa kazi, kwa sababu hiyo ndio nangojea. Niongee juu ya niongee na ma MCAs wetu. Mmefanya kazi mzuri na tunafurahia. Nyinyi, you are the champions, you are what you call tunasema nyinyi ni champions kwa sababu mliona ile leadership tulikuwa naye si kuwa mzuri, na mkasema hiyo leadership hamuitaki, na sasa hiyo kazi mmemaliza, mrudi bunge pia yenu assembly mtufanyie kazi. Na mmepewa jina hiyo moja hiyo mama, tunaomba mpitishe, then kazi ianze kama hata ni kesho au kesho kutwa au leo kama inawezekana. Kwa hiyo machache wa Meru, tuombe gavana mpya na deputy wake maisha marefu na watufanyie kazi, wakijua pia wako na miaka 2 tu peke yake, alafu they will be judged by ile kazi watakuwa wamefanyia wa Meru.
Na tunaomba hiyo cabinet yote iwe na heshima, ipatie mheshimiwa gavana heshima, na pia hata MCA wapatie mheshimiwa gavana heshima, sababu huwezi kufanya kazi bila heshima. Mutuma ni mtu mwaminifu sana katika community na anapea watu heshima. Bila anapea watu heshima, na haya apewe heshima ndio apate kutusukuma hiyo miaka 3 hiyo. Na tukiangalia miaka 3 tunaweza pia kama Wameru akifanyia watu kazi kama Wameru, hata hiyo ingine 2027 anapatiwa tu, sababu lengo ya sisi ya Wameru ni kufanyiwa kazi. Akifanya kazi na afanyia wananchi wa Meru kazi, wananchi wa Meru watatatua ni nani atakuwa kiongozi hiyo miaka hiyo ingine.
Niseme ni pongezi kubwa sana kwa gavana wetu Reverend Isaac Mutuma kuona ni vizuri atupatie mama akiwa mdogo yake ama msaidizi wake ama deputy governor. Hii ni dhihirisho ya kwamba Wameru wanapenda wanawake, na Wameru hatupigani na wanawake. Sisi tunapenda wanawake. Kile tulikuwa tumekosa ni uongozi mzuri, ndio tulikuwa nakosa. Hata kama angekuwa mwanaume akose uongozi mzuri, tungemtenda vile tumetenda yule alikuweko. Kwa hivyo Wakenya wale walikuwa wameona Wameru ati wanaonea mama, sisi tunapenda kina mama. Kina mama ndio nguzo ya community yetu ya Wameru na tunawaenzi sana. Ningeomba gavana wetu na deputy wako Linda Kiome mfanye ukisha apishwa kama deputy, tuanze kazi mara moja. Wonzi sote vile mliafiana na MCAs wapewe majukumu yao, wapatiwe pesa zao, waendeshe maendeleo huko mashinani. Na wewe kazi yako na deputy wako iwe ni kazi ya kukagua hiyo miradi. Hiyo ndio tunapenda. Na niambie Wakenya hivi, sisi wakati wa ukoloni tuliongozwa na mama akiwa chief, alikuwa anaitwa Sio Karaine, na alikuwa mama ambaye alikuwa amepewa heshima sana. Kwa hivyo Ameru hatujaongozwa na mama leo, tumeshazoea kuongozwa na kina mama, na tumefurahi sana kwa uteuzi wa Mutuma.
Namshukuru gavana wetu Mr. Mutuma, nasema ni asanti kwa kuwa ile vita ilikuwa inapiganwa ya kwamba Wameru wanapigana na mwanamke eti hawezi ongoza. Najua sasa wameelewa ya kwamba Mr. Mutuma hakuna siasa ilikuwa hapo ya kupigana na mama, kwa sababu wakati amechukua ile kiti ya ungavana amechagua mdogo wake kama mama.
Na sisi wamama tunafurahia hiyo, na ndio maana siku ya leo tunashukuru.
Tumeona aso sio kama vile watu walikuwa wanadhania eti ni uongozi wa mwanamke unachukiwa. Umetuonyesha dhahiri dhahiri wewe mwenyewe unaheshimu wanawake, na ndio maana ukachukua Linda Kiome kama Deputy Governor wa Meru County. Ni asanti sana. Tunatarajia our governor, kulingana na ile akili Mungu amekupea, utachagua wale viongozi walikuwa wanafanya kazi bila chuki yeyote. Hata sisi wenyewe wa Meru tunawajua, hata kama sio wote, wengine walikuwa wanachapa kazi vile inatakikana. Sasa tunataka pia wewe uangalie, na tukiomba hata wale MCAs wengine wale walikuwa kwa ile pande ya kaende kaende, kujeni sasa mfanye kazi na huyu gavana wetu Mheshimiwa M'Ethingia, kwa sababu ni mtu tunatarajia atufanyie kazi kubwa hapa Meru.
Meru tena kumekuwa na kelele hapa na pale ikisemekana vita ambavyo vimekuwa hapo ni vita sababu ya mama ama gender, lakini tunaona kwa kweli viongozi wetu wanapenda wamama wetu. Tutaendelea kupigania wamama, watoto na kila mtu katika kaunti yetu, ndio kaunti yetu iendelee mbele. Kwa hivyo letu ni kushukuru Mungu na kuomba sana serikali yetu iweze kufanya kazi pamoja, viongozi wote wafanye kazi pamoja, kama ni MP, member of the county assembly na women representative, tufanye kazi pamoja ndio tupeleke Meru mbele. Kwa hivyo sisi letu ni kushukuru Mungu na kuambia serikali iliyopo ya kwamba sisi kama wananchi tunawapenda sana na tutawashika mkono hadi Meru yetu iende mbele. Biblia husema kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo gavana wetu ambaye tuko na yeye saa hizi ametoka kwa Mungu na tunaendelea kumshika mkono mpaka Meru yetu iendelee mbele.
Murangiria wambirie. Ugo wambirie. Murangiria kare wambirie. Mwira nata
Akuru ba Njuri bakurio na aria bari Amiru betu mugeni.
Ndinga mbicha ni. Athothi kwa nambari ndinga mbicha.
Unichukue short kidogo tukae. Wege tukwaria nawe.
Pia na mume ki.